Tuangalie nini maana ya wakati wa Bwana. Watu wanaposema wakati wa Bwana unamaanisha nini? Tunaposema wakati wa Bwana ni kipindi kilichokusudiwa na Mungu ili jambo fulani liweze kutokea. Kipindi fulani, majira fulani ambayo yamepangwa na yamekusudiwa na Mungu ili jambo fulani liweze kutokea. Ni wakati ambao umepangwa na watu wengi wanajua kwamba huu ndo wakati wangu. Ifahamike kwamba unaposherehekea birthday yako, maana yake unakumbuka ule wakati ambao wewe ulizaliwa, na uko wakati tena ambao utakuwa ni wakati wa kuondoka. Kwenye Biblia kuna nyakati mbalimbali ambazo Mungu alikuwa amezipanga na zilikuwa ni nyakati. Kuna wakati ambao Mungu alipanga kuwatembelea Adam na Hawa kutembea bustanini wakati wa jua kupunga. Wakati wa jua kupunga, Mungu alipanga kuwatembelea watu hawa. Lakini Mungu alipanga wakati wake wa wana wa Israeli kukaa katika nchi ya Misri ilikuwa ni miaka 400. Alimwambia Ibrahimu ya kwamba watu wako watakaa miaka 400, baada ya hapo watatoka katika nchi ya utumwa na utajiri mwingi. Sasa leo nataka nizungumze na wewe vile unavyoweza kubadili wakati. Wakati wowote kwenye maisha yako wa kufanyika jambo lolote kwenye maisha yako, una uwezo wa kuamua kuchelewesha au kuwaisha. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kama mahakama za dunia huwa zinakata rufaa kwa yale aliyopanga, hata Mungu anaruhusu rufaa. Jambo fulani linaweza likapangwa kwa ajili yako, lakini hajafunga. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Pamoja na kwamba mimi nimepanga jambo hili wakati huu, hebu lete hoja zako zenye nguvu. Kwa nini isiwe sasa na iwe baadaye? Hoja zenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu.